You shall have double honor. This is the man of the grace of God, the man of favor. That's God said to us, in his state of shame, you shall have double honor. Hallelujah. In his state of confusion, they shall rejoice in their portion. Therefore, in their land, they shall possess double. You shall possess double because there is an unmerited favor upon you in this month of the great grace, where the favor of God is upon us in this season that we are now, in this month. It is the time to come out of your shame and you're going to have a double honor. Hallelujah. Asante Bwana Yesu. Hiyo wingu ilipita, tunaamrisha hiyo wingu likapita, tukapata kipindi cha kusikia by the grace and the anointing upon this altar. We command the skies to be still and you can watch and hear the word of God. Hallelujah. Na inasema ya kwamba utakupata double honor kuwa ya milele. What you are receiving, it is not for a season. You shall spend it in all the days of your life, because this season of the 3 months, you are going to receive the blessing of the Lord that will take you to the high levels. Your life must be changed, because this is not about what others are saying. It is God confirming through his servant what is saying. You're going to be in the season of double favor. Hallelujah. Si kama mnashika. Mnaniita. That what my message. It is the word of the season. It is the word of the month of May that you're going to receive and double favor and double honor. Lift your hands and tell God, this month, sema, this month, I'm going to receive double favor, double honor.
This month, going to receive double favor, double honor.
Makofi.
Amen.
Hallelujah. Sio mtu wa kawaida. Nimekuambia katika jeshi la Bwana, those who pass the test, they become commanders, and commanders are few. That's why you are few in this prayer section, because you are a commander. Amen. Today, we are going to have a study to know the areas where we need to know God, how to watch and pray. Tena kusoma kuhusu the future belongs to the intercessors. The future of this country belongs to those intercede. The future of the ministry of the CC belongs to the intercessors. That's why you are here. God has honored you to be an intercessor. That's why you are here. So our topic going to be the future belongs to the intercessor. The future of your family, it is upon the intercessors. That's why God has called you to be an intercessor. The head of the family is an intercessor. Thank you, God, for the rains has passed. Imeshapita. Tuweke Jeremiah. Jeremiah 1, verse 9 and 10. There's something we are going to learn about the spiritual warfare. Jeremiah was a young man when God called him to be a prophet. He was in his teenage.
Age, but God's spirit come upon him. Roho wa Bwana anaweza akashikia mtu yeyote. Nilikuwa nikitafakari nikisema Elijah alikuwa miaka 7 ile ya jinsia, ama ni miaka 7 alipomjua Mungu. Watheolojia wanasemanga ni miaka 7 alipokuwa mtu mzima, because katika nchi ya Israeli you could not be a leader or mature person unless you are of 30 years of age. So it means he was 37 years of age. Ndio akaambia miaka 7. Pa, andiko inasema ya kwamba he was a little young man. Roho wa Mungu achagui miaka, anachagua chombo ambacho kina utayari ili Bwana akitumie. You can be even a prophet in the place that God has called you. God is not of ages. Mwaka mmoja mbele za Bwana ni kama miaka 1000. Na miaka 1000 mbele za Bwana kama mwaka mmoja. So number of years to God they are all equal. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth. Alikuwa anakaa na watu wa aina mbalimbali, alikuwa anakaa katika umati wa watu, na Bwana alipopanga akamtumie, akamuita akatoke katika maisha ya umati. Mungu hawezi kutumia mtu angali bado anakaa maisha ya kawaida. Ni lazima akutenge ili akutumie kwa kusudi ya kazi yake. Ndiposa akamuita mtumishi wake Yeremia. Na alipomuita anasema ya kwamba alikuwa anakaa kama mtu wa kawaida, alikuwa anaongea kama mtu wa dunia, lakini Mungu akutumia lazima akutenge na akuweke wakfu kwa ajili ya kazi yake. Then the Lord put forth his hand and touched my mouth. Then what next? The Lord said to me, behold. No, verse 9. Nisiende haraka sana. Behold, I put my words in your mouth. This word came to me very strong. Nikaanza kutafakari tangu Wednesday. Nikamwambia Bwana, kuna wakati watu wanasema maneno ya wenyewe. Kuna wakati unaweza ukaomba kulingana na maneno yako mwenyewe. Hapa tunaona ya kwamba Mungu alipomuita nabii Yeremia akamtenga kazi yake, alifanya jambo moja la msaada. Gani? Akaligusa kinywa chake. Why?
Verse 10. See, now ameanza kumtumia. Alikuwa haoni before God touched his mouth. Anaambia, see, now God has appointed him to be his vessel. Akamwambia, tazama, I am this day. Sio kesho yake. That moment, hiyo siku Bwana anapokugusa, anaanza kukutumia hapo hapo. Nasema this day. This day. Sema this day. This day. Unajua pastor amekuwa akisomesha sema tuseme this day. Hii siku sio kesho. This is the day the Lord is speaking to us. Akasema, say, I am this day set you over the nations. I have set you over the nations and over the kingdoms. Mambo mawili. Over the nations and over the kingdoms. This side of God. Mungu angeupatia assignment kabla hajaweka maneno yake kwa kinywa chako. Because angeenda kwa nguvu zake, ange approach the nations and the kingdoms by his own work. God, you never use your natural ability to do his assignment. He will wait until he touch your mind. Then you can open your eyes. When you open your eyes, you will see. Kwa nini neno nasema ya kwamba we don't fight against flesh and blood? Haungeona hiyo kitu. You will see. Hii vita tunapigana nazo sio mwili na damu, ni vita anga na ngome na falme. Unless God will touch you and put his word in you, you will never see these things. I pray today, God to touch your mouth and put his word in your mouth. It's my prayer that this night to be a night of difference, because God is going to touch our mouth and put his words in your mouth that you can see the nations and the kingdoms which are against us. From the month of April, this message came to me the month of April. Sikuelewa. When God was showing me the nations and the kingdoms which stand against our ministry. Then I had to ask God, open my eyes of understanding that I can see what kind of principalities we are fighting with. Nations and kingdoms. Today, as I was watching the sound by Papa, Papa has confessed today, amesema akasema ya kwamba the Prince of Mombasa has fallen down. Follow the preaching ya wiki hii. Today ametangaza akasema the Prince of Mombasa has fallen down. Nations and over kingdoms. Anapatia a very big task, kazi kubwa, to root out, to root out, to pull down, to destroy and to throw down, to build and to plant. Kazi kwako sasa. All the time as we live, Bwana. Ukiangalia Waefeso wa 6:17. Hebu tuwekee Efeso kidogo, just pause, alafu tubaki katika Efeso. Ephesians 6:17. Ephesians. Waefeso. Now, I take the helmet of salvation and the sword of the, which is what? Na Mungu ameweka nini kwa Jeremiah? Sorry. This is what God is giving us. He has come to give us the sword, his word, to go with the battle. You cannot approach. You cannot pull down whatever strongholds until God gives you his word. And the sword is his word. That must put his word about the sword of the Spirit, the word of God that came upon Jeremiah. Ndio akaenda akafanya assignment ya Mungu. Mimi nimekuja nikiwa tayari, nikamwambia Bwana, nipe upanga, because I am ready to go to the battlefield. I can't go with the battlefield until God gives me the weapon. Now I have the assurance that I'm going to do the assignment because I am the sword of the Lord. My prize today, Bwana akupatie upanga wa neno lake akaweke kwa kinywa chako. When you speak failure, you speak like Jeremiah kabla hajaguswa kinywa chake na Bwana aweke neno kwa kinywa chake. I say again, God will never use the human ability that you have to do the assignment. The assignment of Jeremiah, let's go back to Jeremiah, was to uproot, to root out. Tuweke Amplified. Jeremiah 1 verse 10. Jeremiah, I am. You see now. Wait. See, I have appointed you this day over the nations and over the kingdoms to uproot. Yes. Kwa nataka hiyo neno. To break down. Unang'oa tena unavunja vunja. Unajua kwa kitambo mimi nimekaa mashambani wakati kidogo, sio mwingi, na I saw diviners. They were coming to our area when I'm up country. They could come and see kuna vitu vimepandwa kwa malango yenu kwa miji tofauti. So they could come at night and they go to uproot. Wanang'oa kutumia nguvu za giza. Walikuwa wakiona kupitia ulimwengu wa roho wa shetani. They could see yale mambo yamepandwa kwa maisha ya watu. Walikuwa wanang'oa na kuvunja-vunja. Lakini ndio kwa sasa hamtajua vizuri. To uproot and break down. Then at the breakdown, yani umevuja-vuja na itoshi tena, anaambiwa then you destroy. When you destroy, you overthrow. Yani hiyo ukimng'oa anataka Hiyo falme na hizo taifa ziangamie kabisa kabisa. They will never be traced at all. In battle, in vita. Yale Bwana alimpatia ama agizo ni akang'oe na yote akafunjefunje, na akaharibu na akatupe, ili wasiwe na anything to trace again. Then akimaliza, it shall be an empty ground, ama baba hakuna kitu. Sasa akamwambia, "My son, now build." He is now building a new altar. He is now building a new kingdom. He is now building a new kingdom. This night, I have come to pray together with you as we do the assignment. We are going to build a new nation. We are going to build and plant a new kingdom. Hallelujah. Take Jeremiah, the same Jeremiah 51 verse 20. Jeremiah 51 verse 20. I want to show you how strong you are. Ujue wewe ni silaha ya Bwana. Ehe. Ehe. Hii sasa hii tunasoma pamoja sasa. Hii ni kali. Tumetoka anga 1 tunaingia anga 2. Umetoka kuwa kutoka a captain you become a commander. 1, 2, 3. Tusome. You eh?
Cyrus of Persia, soon to conquer Babylon.
Soma hapo. Pause, pause. Ambia, you Cyrus of Persia. Who was Cyrus? Was a prince. And a prince has been given power over kingdoms. Yule wa Yeremia akaribu mataifa na falme. Ambaye to conquer, so to conquer Babylon. The enemies. Next someni. Some sasa.
Are my battle axe, weapon of war. For with you I shatter nations. With you I destroy kingdoms.
Hiyo mpendwa, ukijua. Hiyo ukijua. Hata kusipoimba wimbo wa kwenda katika maombi, you are going to fight, hey, until you come here with an answer. Why? Because he says, you are my battle axe. Pale umepatiwa upanga, akaona haitoshi tena, ukaongezewa, ukaambiwa anakupa, anakufanya wewe sasa a battle axe, shoka and a weapon of war. For with you I shatter nations. With you I destroy kingdoms. Inua mkono wako useme ya kwamba, Oh Lord, put your word in my mouth. From today, I am your battle axe. Make me your battle axe and a weapon of war, and use me to shatter nations and kingdoms, to shatter nations and destroy kingdoms.
You know, sometimes God gives us an assignment. When God gives you an assignment to build an army, He will take you through to lay foundations until now you have now known who you are. Now you have become a full soldier in the army of the Lord, because now you have what pertains. You have every kind of weapon that you need to destroy the nations and the kingdoms. I remember wakati wa nyuma kidogo, when the late Jaraba pastor was alive, he took us as a small young man. We could pray in that time. We pray for 1 hour in times. Anasema haitoshi bado, endelee. Unasikia na ngoroma, lakini nasema haitoshi bado, endelee. We are in a battlefield. Kulikuwa kuna vilabu. Siko backside. Akatuambia tunafunga kila kilabu iko backside. You like it or not, a soldier of no mercy, when the enemy has come to invade them, you either kill the enemy or he kills you. We have come to shut down every kingdom that is standing against us in NYALI West. Sisi pastor tumechoka kuhubiria viti. Hatukuitwa kuhubiria viti. Hivi viti vimejaa watu. You are going to see Jeremiah, you are going to see people, worshippers, sitting in every seat and the others waiting and overflow outside the gates of the sanctuary. We have come to open the gates where the enemies, where the kingdom and the priests of this area are stood at our gates to close the entrance of this church of God. Hii church ni kidogo. We are going to fill it within weeks, not months. Why? Papa has confirmed that the priest of Mombasa have been destroyed. Is no longer. That's why God has told you and made you a battle axe and a weapon of war. He has given you a sword, the weapon, the word in your mouth. I am a prayer right tonight, God of heaven, to touch your mouth and put the word of his own that I'm going to pray in the will of the man of God. Kushakatarabarabuzika. Asante Bwana Yesu. Oh, kashakatakarabuzika. I think now we are more charged that we can stand. Kwaya, John hapa. Ule wimbo wetu, hakuna silaha yeyote iliundwa kinyume chetu itakayofaulu. Wenye maneno anawasema, wenye wako hai, wenye wako baharini, wale wako Adonai. Makasharabarabu. Yes, tuko na ngome. Everybody knows them. Tuko na ngome. Tuko na mambo ambayo this night we are going to shut them down. To shut them down and destroy, because now you have the word in your mouth from God. Hallelujah. Hallelujah. Asante. Imba hiyo wimbo. Kuna silaha yote. Sema amen. Stand on your feet now.
Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Itakayofaulu.
Hakuna silaha itakayofaulu.
Ukiri hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Twakiri hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Nasema hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Yoyote iliyotumwa
kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu. Silaha yoyote iliyotumwa kwa njia moja au nyingine itatawanyishwa kwa njia saba, haitafaulu.
Ukiri hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Twakiri hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu.
Twakiri hakuna.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji, hata nchi kavu, haitafaulu. Maneno maovu yaliyonenwa na walio hai na waliokufa chini ya maji, hata nchi kavu, haitafaulu.
Twakiri